Marafiki ni wazuri sana, lakini marafiki wa aina gani ndio swali la kujiuliza. Kahawa inaweza kuwa rafiki yako, lakini inaongeza nini kwako? Kahawa ni rafiki kwangu, kuna kitu kikubwa inakiongeza. Kwenye kuchagua marafiki, watu wengi tunakamatwa na mtego wa kuchagua marafiki kwa sababu tu tunawapenda, kwa sababu tu tumekuwa nao, kwa sababu tu ndio walio karibu na sisi. Sawa, haijalishi. Lakini kitu gani ambacho utakipata kwa marafiki ambacho kitakuwa ni sehemu ya kubadilisha maisha yako? Aina gani ya marafiki ni swala la wewe kuangalia. Wako marafiki wazuri wa karibu wanaotupenda, lakini pengine marafiki wana mtazamo tofauti wa maisha ambao unakinzana kabisa na mtazamo wako. Lakini unajikuta tu kwa sababu ya urafiki wao unataka kuendana nao pamoja. Unakutana rafiki ambaye yeye siku zote anafikiria wapi pa kwenda kupiga tu, na wewe sio vitu ambavyo unavifikiria. Unajikuta kwa sababu ya urafiki umekwenda naye, usipogundua unataka nini katika maisha yako, itakuwa vigumu sana kuweza kuchagua aina gani ya marafiki unaowahitaji. Kwa matokeo yako itakuwa rahisi tu kuendeshwa na mkumbo, na matokeo yake mtakwenda kuangukia mahali pabaya. Jaribu kutathmini maisha yako. Fikiria kitu gani ambacho unataka kufanya kwenye maisha. Alafu nenda na marafiki ambao wataweza kukamilisha hiyo ndoto au huo mtazamo wako katika maisha. Haijalishi kwamba hao wengine sio marafiki zako, ila mahusiano yenu yatapungua kwa sababu sio watu ambao wanakupeleka kwenye kuifikia ndoto unayotaka kuifikia kwenye maisha yako. Na hilo litakusaidia tu pale ambako utaweza kuwa na muda wa kutosha wa kuweza kufanya mambo yako, lakini pia hata wao kuweza kugundua kabisa kwamba kuna kitu wanaweza kujifunza kutoka kwako. Na ikilazimika uwe nao, unakuwa nao kwenye mazingira ambayo pia hatakuwa hatarishi kwako kwa vipindi vichache sana. Na ikiwezekana unaachana nao kabisa. Kwa sababu kwenye kuzaliwa ulizaliwa peke yako, haimaanishi kwamba utaondoka na marafiki zako. Kwa hiyo inapofika hatua ukiona marafiki hawana thamani, hawaongezi thamani kwako, ni vizuri kuachana nao. Lakini ukiendelea kuwang'ang'ania, maanake wataathiri maisha yako, wataathiri malengo yako, na mwisho wa siku utaishia kuwa mtu wa kulalamika tu, utagombana na kila mtu. Na wewe, kwa sababu tunasema athari ya maisha ya mtu inatokana na watu walionao karibu, watakuathiri hata bila kujua. Unaweza kujikuta na wewe umehamia kwenye tabia yao na hatimaye ukaondoka kwenye malengo yako au ukaiacha tabia yako ambayo ni nzuri, kwa sababu tu ulifuata tabia ambayo imejengwa na marafiki zako. Hatimaye unakuja kustuka, it's too late, hauwezi kurudi kwenye kuachieve ndoto zako, lakini pia na marafiki zako wamekudumbukiza kwenye shimo ambalo hauwezi kutoka. Tathmini maisha, tafuta marafiki wa kweli ambao wanaweza wakajenga msingi na waka add value kwako, kwa sababu haijalishi. Marafiki wajifunze kwetu, tujifunze kwao, lakini marafiki wazuri ndio tunaowahitaji kwa sababu wataongeza thamani kwenye maisha yetu. Karibu sana tunywe kahawa. Mimi ni rafiki yako bwana. Anytime check me, tunaweza tukabadilishana mawazo. Karibu sana.